Hii ni K-News habari.
Tumepita hapa, tumepokea taarifa, lakini pia tumeona chanzo chenyewe cha maji ambayo ni chemichemi ambayo pia inatiririsha maji kwenye mto mdogo huu ambao pia tumeelezwa unapeleka maji mpaka mto wa Ruaha Mkuu. Matumizi gani kule wanatumia?
Watu kule wana mashamba kwa ajili ya kumwagilia bustani zao, lakini pia kuna eneo ambalo mifugo inanyweshwa pale, lakini watu wanatumia wakati fulani kuandaa kilimo cha mpunga. Kwa hiyo wanatumia mbegu wanaoteshea hapa ili kwenda kupanda kwenye majaribu yao.
Okay.
Ndio, lakini pia jamii inakunywa haya maji. Haya maji yana ladha tu nzuri, hayana shida. Kwa hiyo asilimia kubwa jamii inakunywa haya maji.
Ni salama.
Hiki chanzo pia ni miongoni mwa vyanzo ambavyo huwa vinatiririsha mpaka kwenda kwenye ile Ruaha Mkuu, ambayo kimsingi ndio inasaidia hata mradi mkubwa wetu ya taifa ambayo inaendelea hapa nchini.
Tunaendelea kusisitiza uhifadhi wa mazingira ikiwa ni pamoja na utunzaji wa vyanzo vya maji kupitia upandaji wa miti na urejeshaji wa uoto wa asili ambao umepotea kwa muda mrefu. Bado ipo changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo inatokana na uharibifu wa mazingira ambao kwa kimsingi na wenyewe unatokana na shughuli zetu sisi wenyewe za kibinadamu ambazo tunazifanya kila leo. Na changamoto hiyo ni ya kiulimwengu, lakini pia sisi taifa letu tunapita kwenye changamoto hiyo pia ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Ndio maana Mwenge wa Uhuru pamoja na serikali kwa ujumla wake unaendelea kuhimiza na kuwataka wananchi kuchukua hatua katika uhifadhi wa mazingira ili mazingira hayo yaendelee kuwa salama kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili hata ya vizazi vinavyokuja. Tunayategemea mazingira katika mambo mengi, na kimsingi ni karibia shughuli zetu zote zinaendelea kuyategemea mazingira, sababu ndimo ambapo tunapata malighafi na rasilimali zote kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zetu za kibinadamu, shughuli zetu za kijamii pamoja na shughuli za kiuchumi. Tunayategemea mazingira. Kwa hiyo lazima tuchukue wajibu wa kuhakikisha tunayahifadhi na kuyatunza vizuri ili aweze kutuhudumia kwa muda mrefu pia. Na tabia ya mazingira ilivyo, ukiharibu na yenyewe haichukui muda mrefu, yanaanza kukuharibu. Usipoyatendea haki na yenyewe hakutendei haki. Ndio maana unaona masuala ya ongezeko ya joto juu ya uso wa dunia, vyanzo vya maji kukauka, maana hatujatendea haki mazingira na yenyewe sasa yanaanza kutuadhibu. Lakini pia tunapoona mafuriko, maporomoko, ardhi kupoteza rutuba, ukame, lakini hata majira ya mwaka kubadilika mara kwa mara, kutokuwa yanatabirika, lakini pia hata mvua kuwa juu ya wastani au kutokunyesha kabisa. Hayo yote ni mabadiliko ya tabia ya nchi yanayotokana na shughuli zetu sisi. Kwa ndio maana tunaendelea kusisitiziana tuhakikishe tunarejesha uoto wa asili, lakini pia uhifadhi mzuri wa mazingira. Hapa tumepita tumeona upandaji wa miti, ipo miti ya asili, lakini pia ipo miti mingine ambayo imepandwa ambayo ni rafiki katika maji, katika vyanzo hivi vya maji. Kwa hiyo tunaendelea kuitaka jamii yote kwa ujumla, serikali inapoendelea kupambana kuhakikisha kwamba inaleta miundombinu ya maji, ujenzi wa miundombinu ya maji ambayo inatumia fedha nyingi sana, lazima kwanza kuwe na uhakika wa vyanzo vya maji ambavyo vitazalisha maji, ili sasa serikali ilete miundombinu ya kuchukua maji hayo kuyapeleka kwenye maeneo ya kuhifadhi na baadaye maeneo ya usambazaji. Kwa tunapoyasisitiza haya ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Mwenge wa Uhuru oye! Tusifanye shughuli zozote zile za kibinadamu karibia na vyanzo vya maji. Utaratibu upo wa kisheria unaoelekeza hayo, lakini hata kwa wajibu ambao tunatakiwa kuchukua sisi wenyewe hata kabla ya sheria, kwa sababu upatikanaji wa maji ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunaelezwa kila siku na ndio uhalisia wenyewe. Maji ni uhai na maji hayana mbadala wake. Lazima yatumike maji yanapohitajika kutumika maji na sio vinginevyo. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa faida za uhifadhi wa mazingira kupitia vyanzo vya maji zinatugusa sisi sote na sote tumeshuhudia. Na tumeona hapa mmeendelea kuhifadhi vizuri chanzo hichi cha maji, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumeridhika kwamba shughuli ya uhifadhi wa mazingira na uhifadhi wa vyanzo vya maji imeendelea kufanyika vizuri. Ni imani yetu ya kwamba hata katika vyanzo vingine vya maji uhifadhi unaendelea vizuri kupitia hiki ambacho tumekiona hapa. Kwa wananchi wote kwa ujumla tuhakikishe kwamba tunaendelea katika uhifadhi wa vyanzo vya maji ili maeneo haya yaendelee kuwa salama na kutuhudumia sisi, lakini pia hata vizazi vijavyo tuvitendee haki kukuta vyanzo vya maji hivi vikiwa vimehifadhiwa vizuri vikiendelea kuwahudumia. Mwenge wa Uhuru oye! Hiyo miti ambayo tumepewa tusiende kuitupa, tuipande na kuitunza ili ifikie malengo ambayo yamekusudiwa, ni kwamba miti hiyo ikue iwe mikubwa, tuchukue na mengine tupande tuongeze ili maeneo yetu haya yaendelee kuwa salama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tupo tayari kuweka alama kwenye kibao kwamba tumepitia katika eneo hili kama ishara ya Mwenge wa Uhuru kufika katika eneo.
Mradi wa hifadhi ya mazingira kijiji cha Maendeleo umetembelewa na ndugu Godfrey Aliaki Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa leo tarehe 26 mwezi wa 8 2024. Mwenge wa Uhuru oye! Tunakushukuru sana.
Hii ni K-News habari.